Wa Mungu wa baraka. Asante Yesu wa baraka. Asante Yesu wa amani. Asante mfalme wa ajabu. Asante Bwana wa majeshi. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. I love you, Lord. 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 Oh, I love you, Lord. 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 I praise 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 you, Lord. Oh, I praise you, Lord. I praise you, Lord. Oh, I praise you, Lord. Hallelujah. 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 Baba, nakutukuza, Baba, nakuinua, nakutukuza mfalme wa amani, na kutangaza Bwana wa majeshi, na kutangaza kimbilio, tegemeo letu ni wewe Bwana, katika jina la Yesu. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili kuhimidiwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutukuza jioni ya leo Bwana, ninakuinua jioni ya leo Bwana, ninakuhimidi jioni ya leo Bwana, ninakutangaza jioni ya leo Bwana, natangaza wewe ni Mungu, natangaza wewe ni mfalme, natangaza wewe ni mtakatifu, natangaza hakuna kama wewe. Pokea sifa wewe Bwana, pokea utukufu wewe Bwana, pokea heshima wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe mfalme? Ni nani aliye kama wewe mtakatifu? Wa kuabudiwa ni wewe Bwana, wa kuinuliwa ni wewe Bwana, wa kupewa sifa ni wewe Bwana, mwenye nguvu ni wewe Bwana, mwenye uwezo ni wewe Bwana, mwenye mamlaka ni wewe Bwana. Na kutukuza Mungu wa baraka, na kutukuza Mungu wa amani, na kutukuza mfalme wa ajabu, na kutukuza kimbilio la maisha, na kutukuza tegemeo la maisha. Katika jina la Yesu, wema wako ni wa milele Bwana, fadhili zako za milele Bwana, matendo yako ni ya milele Bwana. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe mfalme? Ni nani aliye kama wewe mtakatifu? Ni nani aliye kama wewe kimbilio? Ninakutukuza Bwana jioni ya leo, ninakuinua Bwana jioni ya leo, ninakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele.
Nakutukuza Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zako Baba wa mbinguni za milele. Nakushukuru Mfalme wa wafalme, kwa maana fadhili zako Baba wa mbinguni za milele. Wewe peke yako umefanya maajabu, kwa maana fadhili zako Baba wa mbinguni za milele. Wewe peke yako umetusaidia, kwa maana fadhili zako Baba wa mbinguni za milele. Wewe ambaye umetuongoza katika njia zako, kwa maana fadhili zako Baba wa mbinguni za milele. Ninakutukuza Mungu wa baraka, ninakutukuza Mungu wa amani, ninakutukuza mfalme wa ajabu, ninakutukuza wewe kimbilio, ninakutukuza wewe tegemeo. Libarikiwe jina lako Bwana, litukuzwe jina lako Bwana, lihimidiwe jina lako Bwana. Pewe sifa jina lako Bwana, katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Ni nani aliye kama wewe Mtakatifu? Na kutukuza wewe Bwana, na kutukuza wewe Bwana, na kuinua jioni ya leo, na kuhimidi jioni ya leo, na kutangaza jioni ya leo, natangaza ukuu wako Bwana, natangaza makusudi yako Bwana, natangaza mapenzi yako Bwana, natangaza njia zako Bwana, natangaza utawala wako Bwana, natangaza ufalme wako Bwana, nakutangaza Mungu wa baraka, nakutangaza Mungu wa amani katika jina la Yesu. Unastahili Baba wa mbinguni, unastahili Mungu wa baraka, unastahili Mungu wa amani, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili wewe kimbilio. Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua, Mwokozi ninakuinua, uliyeshinda kifo na mauti. Na kuinua jioni ya leo, unatawala kwa nguvu, na kuinua jioni ya leo, na kutangaza jioni ya leo, na kutangaza Mungu wa baraka, na kutangaza Mungu wa amani, na kutangaza mfalme wa ajabu, na kutangaza wewe kimbilio, na kutangaza wewe tegemeo. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Ni nani aliye kama wewe Mtakatifu? Ni nani aliye kama wewe kimbilio? Wa kuabudiwa ni wewe Bwana, wa kuinuliwa ni wewe Bwana, wa kupewa sifa ni wewe Bwana, mwenye nguvu ni wewe Bwana, mwenye uwezo ni wewe Bwana, mwenye mamlaka ni wewe Bwana. Na kutangaza Bwana, na kutangaza Yesu, na kutangaza Emanueli, na kutangaza kimbilio, na kutangaza tegemeo katika jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba mawazo yako sio yetu, imeandikwa njia zako sio kama zetu Bwana. Ninatangaza mawazo yako jioni ya leo, ninatangaza mawazo yako Bwana, ninatangaza mawazo yako Bwana katika huduma hii, natangaza mawazo yako, natangaza mawazo yako, natangaza mawazo yako Bwana, natangaza njia zako Bwana, natangaza njia zako Bwana, natangaza njia zako Bwana, natangaza njia zako Bwana, natangaza utawala wako Bwana, natangaza utawala wako Bwana, natangaza makusudi yako Bwana, natangaza makusudi yako Bwana, natangaza mapenzi yako Bwana, natangaza mapenzi yako Bwana, natangaza utawala wako Bwana. Unastahili wewe Baba, unastahili wewe Baba, unastahili wewe Yesu, unastahili Bwana Yesu. Unastahili Bwana Yesu, unastahili jioni ya leo, unastahili jioni ya leo, unastahili Mungu wa baraka. Ikatalabasandarabasia, iketelebebeseketelebeseria, ribabushandarabasaya, rekebesenderebeseria, mikutulubusikatalabasanda, ikatatarababasanda, ikatorabasakatalabasia. In the mighty name of Jesus Christ. Baba nakutukuza jioni ya leo, Baba nakutukuza jioni ya leo, Baba nakuinua jioni ya leo, Baba nakuhimidi jioni ya leo, Baba nakutangaza jioni ya leo, natangaza ukuu wako Bwana, natangaza makusudi yako Bwana, natangaza utawala wako Bwana, natangaza ufalme wako Bwana, nakutangaza wewe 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 Mfalme. Natangaza ufalme wako, natangaza utawala wako, natangaza utawala wako, natangaza utawala wako, natangaza uaminifu wako, natangaza uaminifu wako, natangaza ufalme wako ni wa milele na milele, utawala wako ni wa milele na milele. Unatawala kwa nguvu Baba, unatawala kwa uwezo Bwana, unatawala kwa mamlaka Bwana. Natangaza unatawala tangu mwanzo, giza halijawahi kushinda nuru, bali nuru yako Bwana imetawala tangia mwanzo hadi sasa. Natangaza utawala wako, natangaza utawala wako Baba, natangaza utawala wako, natangaza wewe ni Baba, natangaza wewe ni Mfalme, tangaza wewe ni mtakatifu, natangaza wewe ni mtakatifu, natangaza wewe ni kimbilio, natangaza wewe ni kimbilio, natangaza wewe ni tegemeo, natangaza wewe ni tegemeo, natangaza hakuna kama wewe, natangaza hakuna kama wewe. Pokea sifa wewe Baba, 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 pokea sifa.
Nilikwambia mtaenda wapi? Kuja hapa, kuja hapa. Nilikwambia mtaenda wapi? Nilikwambia mara ngapi? How many times did I tell you? Once. Kimbia unakaa wapi? Oh, simama pale. Sawa sawa. I don't want to tell you things you don't know. Sawa sawa.
Arabashanda rababazikatolabazanda makatalebezeketelebezeria rikraboshanda rababosaya rikraboshanda rabakatalabazika ibiketelebezeria bakusha yalabazanda rababosaya iketelebezeketelebezeria makutalusakatalabazaya meketeria bikasunabazaya meketeria bazukatalabazanda ibakushana babazanda ibakushana kabalazika iketelebezeketelebezaria rikrabushanda rababuza rikrabushakatalabazaya. You are worthy, O God. You are worthy, King of glory. You are worthy, King of glory. You are worthy, King of glory. You are worthy, mighty Father. You are worthy, mighty Father. Receive all our praises, O God. Receive all our praises, O God. Receive all our praises, O God. You are worthy, King of glory. You are worthy, Lord. Unastahili Bwana, unastahili wewe Baba, unastahili wewe Bwana, unastahili wewe Mungu, unastahili wewe Mfalme, unastahili wewe Mtakatifu, unastahili wewe kimbilio. Ninakutukuza katika huduma hii, ninakutukuza katika huduma hii, ninakutangaza katika huduma hii. Natangaza neno lako, natangaza ukuu wako, natangaza mapenzi yako, natangaza njia zako, natangaza makusudi yako, natangaza wema wako, nakutangaza Mungu wa baraka, nakutangaza Mungu wa baraka, nakutangaza Mungu wa amani, nakutangaza mfalme wa ajabu. Pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea utukufu Bwana. Uweza wa vyote ni wewe, mtawala ni wewe Bwana, kimbilio ni wewe Bwana, tegemeo ni wewe Bwana. Wewe unastahili jioni ya leo, unastahili jioni ya leo Bwana, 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 unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili kuhimidiwa Bwana, unastahili kupewa sifa Bwana, unastahili kupewa utukufu Bwana, unastahili heshima zote Bwana. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme?
Ni nani aliye kama wewe Mtakatifu? Na kusujudia Bwana, tunakutangaza jioni ya leo, tunatangaza ukuu wako Bwana, umeandamana pamoja na sisi ili utupiganie kwa maadui zetu na kutukomboa na kutufungua na kutuweka huru. Ninakutangaza siku ya leo, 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 ninakutangaza siku ya leo. Natangaza mkono wako, natangaza mkono wako, natangaza ukuu wako, natangaza makusudi yako. Imeandikwa neno lako ya kwamba halitarudi bure, halitakurudia bure neno lako. Kwa jina la Yesu natangaza jioni ya leo ya kwamba neno lako halitarudi bure, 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 halitarudi bure neno lako katika jina la Yesu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya huduma hii natangaza jioni ya leo neno lako halitarudi bure, neno lako halitarudi bure, neno lako halitarudi bure katika jina la Yesu. Bali linafanikiwa, neno lako linafanikiwa, neno lako linafanikiwa, neno lako linafanikiwa. Linafanikiwa kwa wamama, linafanikiwa kwa wazee, linafanikiwa kwa vijana, linafanikiwa kwa watoto, linafanikiwa wiki hii. Neno lako linafanikiwa, neno lako linafanikiwa, neno lako linafanikiwa, neno lako linapenya, neno lako linapenya, neno lako linapenya, neno lako linapenya katika mioyo ya watu wako, katika mioyo yetu Bwana. Wiki hii ninatangaza neno lako ya kwamba neno lako linapenya, ya kwamba neno lako linafaulu, ya kwamba neno lako linafaulu. Natangaza neno lako linafaulu katika huduma hii. Neno lako Baba linafaulu katika huduma hii. Neno lako Baba linafaulu katika jina la Yesu. Natangaza neno lako linafaulu Bwana katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hata katika ibada za leo neno lako linapenya, neno lako linapenya, neno lako linafaulu, linafaulu Bwana kutimiza makusudi yako, linafaulu neno lako kutimiza mapenzi yako, linafaulu neno lako kutimiza ukuu wako. Katika jina la Yesu natangaza neno lako, natangaza neno lako, natangaza neno lako, natangaza neno lako, natangaza neno lako Baba, natangaza neno lako Baba, natangaza neno lako Baba, natangaza ukuu wako Baba, natangaza makusudi yako Baba, natangaza makusudi yako Baba, natangaza mapenzi yako Baba, natangaza mapenzi yako Bwana, natangaza mapenzi yako Bwana. Ukasema tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, na litukuza jina lako katika huduma hii, na litukuza jina lako katika ibada za wiki hii, na litukuza jina lako katika jina la Yesu. Jina lako litukuzwe kwa mikutano ya wiki hii, jina lako litukuzwe kwa mikutano ya wiki hii, jina lako litukuzwe kwa mikutano ya wiki hii, jina lako liinuliwe kwa mikutano ya wiki hii, jina lako litukuke. Baba, jina lako litukuke, jina lako litukuke, jina lako litukuke, jina lako litukuke, jina lako liinuliwe, jina lako liinuliwe, jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe. Jina lako lihimidiwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lihimidiwe katika wiki hii Bwana, katika mikutano ya wiki hii, jina lako litukuke, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa katika mikutano ya wiki hii, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Tunatangaza mapenzi yako. Ninaomba mapenzi yako Bwana yaweze kutimia. Ninaomba mapenzi yako Bwana yaweze kutimia. Ninaomba mapenzi yako Bwana yaweze kutimia. Ninaomba njia zako Bwana ikaweze kutimia katika jina la Yesu. Ninaomba makusudi yako Bwana ikaweze kutimia katika jina la Yesu. Ninaomba neno lako Bwana likaweze kutimia katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukuu wako Bwana ukaweze kutimia katika jina la Yesu. Ninaomba makusudi yako yakaweze kutimia katika jina la Yesu. Ninaomba mkono wako katika ibada za wiki hii. Ninatangaza mkono wako, maana mkono wako Baba, natangaza si mfupi, mkono wako si mfupi Baba, mkono wako si mfupi Baba, mkono wako si mfupi Baba. Usiweze kuokoa, usiweze weka huru, usiweze kuinua, bali natangaza mkono wako wa nguvu, natangaza mkono wako wa uwezo katika jina la Yesu. Baba, nakutangaza, nakutangaza Mungu wa baraka, nakutangaza Mungu wa amani, nakutangaza mfalme wa ajabu, nakutangaza mfalme wa ajabu, nakutangaza wewe kimbilio, nakutangaza wewe tegemeo, nakutangaza Bwana wa majeshi, nakutangaza Bwana wa majeshi, nakutangaza jioni ya leo, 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 nakutangaza wewe mfalme. Unastahili Mungu wa baraka, unastahili Mungu wa amani, unastahili mfalme wa ajabu, Bwana wa majeshi na kuinua, Bwana wa majeshi na kutukuza, Bwana wa majeshi na kutangaza, na kutangaza wewe Bwana, na kutangaza wewe mfalme, na kutangaza wewe mtakatifu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Unaweza ukasogea vile vile mbele, umebarikiwa sana. Namshukuru Mungu kwa wewe ambao umeweza kuungana pamoja nasi katika ibada zetu za siku ya leo. Karibu sana tukaweze kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi tunapoenda kufanya maombi, ningelipenda tukaweze kutangaza, tukaweze kupata somo la kuweza kufanya nao maombi ama andiko la maombi. Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles chapter 4 verses number 31. Bible inasema ya kwamba hata walipokwisha kumuomba Mungu, hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokuwa wakikusanyika pakatikiswa, alafu wote wakajaa Roho Mtakatifu na wakaanza kunena kwa ujasiri neno la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Hawakukuwa wanaomba pengine wajazwe na Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wamemaliza kumuomba Mungu, tunaona ya kwamba maombi iko na nguvu ya kusababisha watu ambao wanaomba ama muombaji kujazwa na nguvu ama na Roho Mtakatifu. So jambo lingine ambalo ni nzuri kwako katika kuzoea katika kuomba, hatuombi tu kwa sababu ya mahitaji ambayo tuko nayo, hatuombi tu kwa sababu pia shida ambazo tuko nazo. Saa zingine tunaenda kumuomba tu Mungu. Haleluya! Siendi kumwambia shida zangu, siendi kumuongelesha mambo yangu. Saa zingine ninaingia kwa maombi kumuomba tu Mungu, na katika kumuomba Mungu kuna kujazwa na nguvu za Mungu. So kuna ujazo unaopatikana katika maombi. Tunamuona Yesu pia akienda pale Gethsemane kuomba, anatoka akiwa amejazwa nguvu. Malaika wa Bwana akashuka akamtia nguvu. Kwa hiyo nguvu moja ya maombi ni kwamba wewe uliye na mazoea ya kuomba, basi katika maombi watu hujazwa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa mtu ambaye ni muombaji na ukuwe unabaki vile vile. Hapana, tunaweza tukasema muombaji Ako na nguvu. Mwombaji ako na nguvu. Mtu ambaye anaishi maisha ya maombi, hapana, yuko na nguvu. Maana pia katika maombi watu hujazwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi watu hujazwa na Roho Mtakatifu katika maombi. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tumeliona ni kwamba walijazwa na Roho Mtakatifu. Nataka nikusihi na kukuomba, zoea kuomba kwa sababu pia ya kupokea ujazo katika jina la Yesu. Na jambo la pili, walipomaliza kuomba pia, mahala ambapo walikuwa wanaombea, hata walipokwisha kumuomba Mungu, hata walipokwisha kufanya nini? Kuomba Mungu, nguvu ya maombi ikatikisa mahala pale, kumaanisha kwamba walipokuwa wanaomba kuna nguvu ambazo zilishuka, na matokeo pia ya maombi yao ilikuwa ni kujazwa na Roho Mtakatifu, na matokeo ya maombi yao ilikuwa ni kutingiza mahali pale, ishara ya kwamba maombi yenu iko na nguvu na imeweza kutingiza. Na jioni ya leo nataka nikuambie, pahali ambapo upo ukiomba, maombi iko na nguvu ya kutingiza mahali pale na ikaangusha kila kisichostahili katika jina la Yesu Kristo. Katika maombi misingi inatingizwa, katika maombi mabaya yanatingizwa, katika maombi kuna mtingizo katika jina la Yesu. Hauwezi omba na baada ya maombi kukabaki vile vile. Matokeo ya maombi, jawabu ya maombi, saa zingine Mungu anajibu kwa kutingiza misingi mibaya katika jina la Yesu. Leo nimekuja kutangaza maombi iko na nguvu ya kutingiza kila aina ya misingi katika jina la Yesu. Sijui ni nini imesimama kinyume na wewe, sijui ni nini imesimamishwa kinyume na wewe. Omba katika jina la Yesu, omba itatingizwa, omba milango ya kuzimu itatingizwa, omba magonjwa itatingizwa, omba umasikini itatingizwa, omba ukosefu itatingizwa. Omba katika jina la Yesu, sema amen. Maandiko nasema walipokamata Paulo na Sila usiku wa manane, wakawa wanaomba na kumuimbia Mungu, wakawa wakiimba na kuomba. Biblia inasema ya kwamba ukatokezea tetemeko ikatingiza misingi ya ile gereza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumaanisha kwamba unaweza kaomba kutingiza misingi mibaya ambayo imeshikilia maisha yako. Unaweza ukaomba ukatingiza kupitia nguvu ya maombi, ukatingiza misingi mibaya ya nini ambayo imeshikilia. Walikuwa wamefungwa, walikuwa wamefungiwa, na kenye kilikuwa kinawapatia nguvu wale watu wa kuwafunga na kuwafungia ni kwa sababu mahali waliwafungia palikuwa pameshikiliwa na msingi. Sasa maombi ilienda kutingiza hiyo misingi, alafu hizo kuta zikaanguka na malango ikafunguka. Na pia maandiko inasema minyororo waliokuwa wamewafunga nayo ikaanguka yote na wakaachiliwa. Nguvu ya maombi. Nguvu ya nini? Nguvu ya maombi. So unaweza ukaomba wewe peke yako, minyororo iko kwa maisha yako ikaanguka. Maana hawakuombewa Paulo na Sila, walijiombea. Walikuwa wanamwomba Mungu wao, na katika kumwomba Mungu wao, shida ambao walikuwa nayo, maombi yao iliwasaidia. Maombi yako inaweza ikakukomboa, maombi yako inaweza ikakufungua, maombi yako inaweza ikakuweka huru. Nani alisema uwezi ukajifanyia deliverance? Ni nini ilifanyikia Paulo na Sila? Walipata ukombozi kupitia kwa maombi yao, wakakombolewa kutokana na minyororo, wakakombolewa kutokana na kifungo mahali walikuwa wamewekwa, ni maombi yao iliwatoa. Nasema maombi yako inaweza ikakutoa kwa shimo ambao wamekuweka. Maombi yako inaweza ikakutoa Kwa shida ambayo wamekuweka. Maombi yako inaweza ikakutoa pabaya ambapo wamekuweka. Maombi yako inaweza ikavunja kila aina ya vifungo ambayo imefunga maisha yako. Maombi yako iko na uwezo ya kutingiza misingi yoyote mibaya, misingi ya magonjwa, misingi ya shida, misingi ya kung'ang'ana, misingi ya kushindwa, misingi ya kulemewa, misingi ya mabaya. Maombi yako iko na nguvu ya kuitingiza na ikatikisika na ikaanguka katika jina la Yesu. Jioni ya leo nasema maombi iko na nguvu katika jina la Yesu. Maandiko yanasema mahala pale, kumaanisha kwamba maombi yao iliwashughulikia na ikashughulikia mahali ambapo walikuwako, kwa sababu vitu viwili Biblia inasema ya kwamba wakajazwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Ni hao walijazwa. Alafu pia Biblia inasema mahali walikuwa wanaombea. Nataka uangalie hiyo siri. Maombi yako iko na nguvu ya kukushughulikia na kushughulikia biashara yako. Maombi yako iko na nguvu ya kukushughulikia na kushughulikia ndoa yako. Maombi yako iko na nguvu ya kukushughulikia na kukushughulikia penye uko. Maombi yako iko na nguvu ya kukushughulikia na kushughulikia mahali uko. Maandiko inasema aje? Na mahala ambapo walikuwa wamefanya nini? Pale walipokusanyika pakatikiswa na wao wakajazwa. So Mungu aliposhuka aliwashughulikia na akashughulikia mahala pale. Oh, Bwana asifiwe. Mungu anataka shughulikia biashara yako. Mungu anataka shughulikia mahali unaishi. Mungu anataka kushughulikia mahali uko. Maombi yako inaleta jawabu mara mbili, inaachilia nguvu kwako na inadili na mahali ambapo wewe upo. Matendo ya Mitume 2, Biblia inasema sana pia walipoomba walishughulikiwa na penye walikuwako palishughulikiwa. Maandiko yanasema upepo ukaja, upepo uvumao ukaijaza ile nyumba. Haikuwajaza, ukajaza nini? Ile nyumba. Upepo kutoka kwa Mungu ikajaza ile nyumba na matu na ndimi za moto zikaonekana kwa kila mmoja. Kisha wakajazwa na Roho na wakanena kwa lugha mpya kama vile Roho alivyowawezesha. Mambo mawili ninaamini wiki hii, mambo mawili najifunza siku ya leo, ya kwamba maombi iko na nguvu ya kunishughulikia na ya kushughulikia mahali niko. Maombi iko na nguvu ya kukushughulikia na kushughulikia boma yako. Maombi iko na nguvu ya kukushughulikia na kushughulikia mahali unafanyia biashara, mahali unakaa, mahali unalala, mahali unafanya shughuli zako. Maombi inataka kuhakikisha hata mahali ambapo uko hakuna msingi mbaya unasimama. Leo nimekuja kukusihi, enda omba katika jina la Yesu. Jifunze kuombea kwa nyumba yako, ndio mahali unaombea patingizwe na wewe ujazwe. Omba kwa kazi yako, ndio maombi ikijibu inakujaza na pia inashughulikia kazi yako. Mara mingi hatuombi kwa nyumba na hatuombi kwa kazi, lakini tukikuja church tunajiombea sisi. Bwana asifiwe. Leo nataka ujue Mungu akishuka anataka akushughulikie na ashughulikie penye uko. Kupitia hii siri, omba kazini, omba kazini. Kwani lazima uombe kwa sauti? Maana jua ndio inakusumbua. Kuna prayer ya Hana. Nakumbuka Hana. Hana hakuomba kwa sauti, aliomba tu mdomo tu ndio inaonekana. Pole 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 pole. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza omba kimoyo moyo. Haleluya. Kwani unafikiria Mungu anajibu kwa sababu iko na sauti kubwa? Hapana, Mungu anaangalia moyo. Chukua dakika za kuomba. Unaweza kaa hivi unangojea wateja, lakini unafanya nini? Unaomba. Unaweza kaa unaangalia kazi, lakini kwa moyo inafanya nini? Moyo inaomba. Kwa nini? Ili Mungu ashuke aachilie nguvu za kufanya kazi kwako, na pia Ashuke atingize misingi mibaya. Niliombea mtu last week, na mara nyingi nikiombea watu inapatikana. Huyu mtu amekuwa kila saa anaanguka anguka, anaanguka, anajikoa, anaanguka, anaumia. So tulipoomba kupitia kwa nguvu za Mungu, zile roho zikasema kuna kitu tumeweka kwa mlango yake. Kuna kitu tumefanya nini? Tumeweka. Sasa watu wanadili na wewe na watu wanadili na penye huko. Watu wanadili na wewe kikazi na pia wanadili na kazi yako. Mara ngapi? Kuna vitu wanaweka wapi? Kwa kazi. Na kuna vitu wanaambiwa watadili na nani? Wakusalimie naye. Watu wanadili na wewe kwa nyumba yako. Na pia watu kuna vitu wanangojea usiku wanamwaga kwa mlango ya nyumba yako. Watu wanainua vitu mahali ambapo unakaa, na pia watu wanapigana na wewe. Na Mungu anajua hili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana walipoomba maombi hawakujazwa na roho peke yake, walijazwa na roho na pia mahali ambapo walikuwako pakashughulikiwa. Hata kwa Matendo ya Mitume 2 walijazwa na roho, na pia penye walikuwako nguvu za Mungu zilijaa. Bwana asifiwe. Natumai hii itasababisha hii maombi ya kunyongwa nyongwa, kuota mandoto mbaya mbaya, mavitu ya ujinga, hiyo itapotea wakati utaanza kuomba kwa nyumba yako. Na hiyo inaonekana ni ishara ya kwamba hauombi kwa nyumba yako. Pastor, kila siku usiku tu ni kunyongwa, ni kunyongwa, ninanyongwa, ni kukatwakatwa, pastor na katwakatwa usiku. Nafikiri shida yako hauombi kwa nyumba yako. Omba kwa nyumba yako, uwepo ujae kwa hiyo nyumba. Uwepo wa Mungu utajaa kwa nyumba na uwepo wa Mungu utakuwa kwako. Vitu kama hizo zitadisappear. Omba kwa kazi yako, omba mahali huko, kwa sababu sasa uko na ufunuo ya kwamba nitapata baraka, nitajazwa na pia mahali niko patasaidika. Haleluya! Kuna nguvu ya kuomba mahali huko, na kuna njia nyingi za kuomba, si lazima uombe kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukadownload maombi. Mimi naona niko na maombi nyingi kwa simu yangu. Saa zingine huwa ninaweka tu maombi kwa simu, tunaomba na yeye. Kwani nikiweka hivyo kwa kazi yangu kuna mtu ataniuliza? Naweka ni kuomba, tunaomba na yeye. Na kumbe ninaomba. Nimedownload declaration. Pengine ukiwa kwa biashara, download maombi za biashara. Imagine ziko. Wahubiri wamefanya vitu kama, hata mimi nafikiri kuna videos nimefanya za biashara. Download hizo, ungana na mimi, ungana na mhubiri akiombea biashara yako, kwako kwa biashara yako, unaomba kimoyomoyo, unaendelea na yeye. Wale ambao wanaweka nyimbo za ulimwengu hawaogopi kuweka. Wale ambao wanaenda makanisa ya cult hawaogopi kuweka. Kwa nini wewe unaogopa kuweka? Si hata wewe weka yako. Hata wewe weka hapo sauti ya maombi. Omba kazini mwako ukijua kwamba hapa kuna vitu mbili itatendeka, nitashughulikiwa na pia kazi yangu itashughulikiwa. Ndio mwenye alikuja akakanyaga na miguu mibaya itashughulikiwa, na ni mwenye alikuja akaweka vitu mbaya hapa itashughulikiwa, maana tunawekewa vitu. Tunafanya nini? Tunawekewa vitu. Sasa unaona ule aliwekewa kitu kwa mlango. Sasa shida ilikuwa inakuja wapi? Kwa mguu yake. Kwa sababu kila ukiingia kwa nyumba unairuka, kila ukipita unairuka, ndio mikosi na kufuata inakuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukibadilisha nyumba yako pia uwe unaomba, na maanisha pia nguvu za Mungu zikishuka zitajaza nyumba yako kwanza, alafu tena ndio zifanye nini? Zikushughulikie. Leo nimekupa ufunuo ya kuomba. Mahala popote ni pamaana na wewe, ombea hapo. Mahala popote utajipata na mahali hapo ni pamaana sana na wewe, hakikishaga huko pote unaomba. Na mimi najua mahali pa kwanza pa maana na wewe ni kwa kazi. Mahali pa kwanza pa maana kwa maisha yako najua ni kwa kazi yako. Sasa si ujifunze kuomba kwa kazi yako, si ujifunze kuomba kwa kazi yako, ndio ujazwe na pia kwa mahali kazi yako huko pia pashukiwe na nguvu za Mungu. Kwa nyumba yako pia ni mahali pa maana tena sana. Jifunze kuomba kwa nyumba yako, ni hata uwepo ya Mungu ikae kwa hiyo nyumba.
Kama kuna chochote kimeachiliwa, kama kuna chochote kinapangwa, kiweze kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mmoja niliomba nikakamata roho moja ya majini kwa mtu. Zilikuwa zimekalia mtu kwa miaka mingi. So tukapambana nazo, zilikuwa zinatoka Tanzania, Terimi. Tukapambana, tukapambana, tukapambana na Mungu akatupatia ushindi. Kumbe zilisema umetushinda wapi? Kanisani. Umetushinda wapi? Kanisani. Sasa tutaenda kukungojea kwa nyumba. Kila usiku walikuwa wanakuja kwangu, lakini wakasema tulikuwa tunapata fence ya moto. So kuingia kwako ilikuwa ngumu. Nikiombea huyu mchana zinaniambia jana tulijaribu sana kuingia, lakini tulikuwa tunapata fence ya moto. Ukiomba kwako kunakuwa na nguvu za Mungu. Hauwezi pika na kuni kwa nyumba alafu kuni ya moto hiyo izime, harufu ya moshi ikose kubaki. Haleluya! Hata safuria ambayo imepikwa na kuni itajulikana hii safuria hapa kulikuwa na kuni, kuni iliwashwa kwa hiyo. So ukiwasha moto ya kuni lazima kuna vitu itabaki, testimony itabaki. Ya kwanza ni moshi. Ukiangalia kwa silingi yako utapata moshi. Ukiangalia sufuria tutaona imejaa moshi, na pia tukikunukia utasikia unanuka moshi. Hiyo itatuambia moto ya kuni ilikuwa inawaka wapi? Aha, hiyo itatuambia moto ya kuni ilikuwa inawaka wapi? So ukishapika nayo asubuhi ufunge nyumba uende. Umeacha moto kweli? Hapana. Lakini nini umeacha? Umeacha ishara za kuonyesha hapa tulipika na kuni. So ukirudi jioni utapata sufuria ni nyeusi. Ukirudi jioni utapata bado kuna hiyo moshi moshi kwa ukuta. Hivyo ndio maombi iko. Simuombe. Ukitoka ni wewe umetoka, lakini kuna uwepo ambaye itabaki kwa nyumba yako. Mashetani ikija utajua hapa kuliomba, hapa kuliomba. Nikwambia ukigoogle, ukifanya nini? Ukigoogle, sasa ukienda kwa Google Map yako, andika Winners Celebration Center. Google Map. Andika nini? Winners Celebration Center. Utaona ikitoka kutoka kwa sky inakuja inakuja inaleta inaleta mpaka inaleta town ya Kericho, inaleta buildings zote, inakuwekea kadoti mahali kanawaka, kanakuambia ni hapa. So tukikuuliza Winners iko wapi, utaniambia unaona kaka kanawaka red ako. Bwana asifiwe. Ama saa zile unatumia Google kuendesha gari. Wakati naendesha gari saa zingine naweka Google Map, then inanionyesha barabara vile ninaenda. So kwa simu ninaona gari vile inasonga, najua gari yangu ndio imefika hapa. Wakati tunaomba kwa nyumba zetu, shetani akituangalia anaona manyumba zote, lakini nyumba yako anaona iko na alama. Hiyo alama inamwambia hapa kunafanywa nini? Wako na nguvu za Mungu. Umenielewa? Hauhitaji kuambia shetani, unajua mimi niko na nguvu za Mungu, hatuogopi hizo. Hapana, wewe tu kuombana kwa nyumba yako kuna achaka tu nguvu za kimungu kwa hiyo nyumba. Hiyo inakuwa spotted vizuri sana kwa Google Map ya kiroho ya shetani. Wakati shetani ana Google kuattack, because shetani attack popote. Wakati ana Google kufanya nini? Kuattack, anaona red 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 red, anajua hizi nyumba zinafanya nini? Hizi nyumba zote zinaona. Kama ulikuwa hapa, sijui ni 2013 ama ni 2012, kuna agent wa shetani alitumwa kutoka Homa Bay, sijui ni Homa Bay ama ni Migori. Migori. Alipewa nini? Google Map ya nini? Ya ushetani ndiye alikuja nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema aliingia kwa makanisa, aliingia kwa makanisa akapata sio hiyo. Mpaka saa zile alikuja kwa hii kanisa ya Radio Maria hapa chini. Ndio sasa akaspot hapa. Akasikia sauti kutoka hapa. Ndiyo akaspot. Akajua ni hapa. Ndio unaona wanatuma kutoka India na wanajua ni nini wanaangaliaga? Google Map ya kiroho. Sasa unafaa kuangalia. Sasa nasema wakati nilikuwa naangalia hapa kulikuwa kuna waka nini? Moto. Alipoingia ndani, curtains za red zilimsumbua sana. Bwana asifiwe. Akasema pia nilipoingia ndani the colors zenyewe ziko kinyume na sisi. Ndio unaona hapa kwetu tuwekagi colors nyingi. Tunatumia colors tatu peke yake. Na these are godly kingdom colors. Hizi ni za maana sana.
So tulikuwa tumejaza za red sana. Kila kitu red, ilikuwa nyingi red. Sasa nasema hiyo red ilikuwa inamsumbua, ilikuwa inamchoma, inamtatiza sana. So katika ulimwengu wa kiroho wakiangalia wanaona aje hii kanisa inawaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka wakipanga kuvamia kwako, hata kabla hawajafika, wakiangalia wanaona ile moto inawaka kwa hiyo nyumba, wanasema huko hakuendeki. Wapendwa, inawezekana. Niko hapa kukusihi, omba kwa nyumba yako, weka nyimbo za kiungu kwa nyumba yako. Hizo kuna kitu inafanya, kuna kitu inafanya. Hii vitu ya kutumia tumiwa, sijui uchawi ya siafu, sijui nini ya uchawi, hii mavitu, hiyo vitu itakuja kwako kwa sababu hazitaweza kustahimili, kwa sababu kuna uwepo wa Mungu. Walipokuwa wanaomba mahali ambapo walikuwa kulifanyika nini? Kulitingizika, na wao wakajazwa Roho Mtakatifu. Simama juu kwa miguu yako, inua mikono yako tu, mtukuze Bwana katika jina la Yesu. Na umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa Bwana, umeinuliwa, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Inua mikono yako kwa dakika moja. Mshukuru Bwana, mtukuze Bwana, mshukuru Bwana, mtukuze Bwana, mshukuru Bwana, mtukuze Bwana, mshukuru Bwana, mtukuze Bwana katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa wema wako. Tunasema asante Baba, tunakutukuza Jehova Baba, tunakutangaza mfalme wa amani, tunakutangaza Jehova wa majeshi.
Arabashandara babashandara bababasanda. Rika bababoshandara babosanda.
Ninasema hakuna kama wewe jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo.
Lord, we declare your power. Lord, we declare your power.
Bwana, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa jioni ya leo, kuabudiwa wewe katika jina la Yesu Kristo.
We thank you, Lord. Thank you for your word. We receive your word. I receive your word. I receive your word. I receive your word.
Ninasema ni asante mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo.
Mako shanda rababazika tula mazaya.
Unastahili sifa na heshima katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu wa baraka.
Unastahili kuabudiwa Bwana.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. So siku ya leo naenda na ufunuo ngapi? Mbili. Maana popote utaomba, hapo mahali hapawezi pakabaki hivi. Maana popote watu wanapita, mahali popote watu utajua, maana kutaonekana mikanyago ya miguu yao. Mungu akubariki sana. Sisi tumeshukuru kuwa pamoja na wewe mpendwa mtazamaji, popote umetazama ukiwa, ubarikiwe na uinuliwe. Tukutane wewe kesho asubuhi katika kipindi cha kuelimishwa na neno la Bwana saa 12 mpaka saa 2 kasorobo. Nitakuwa nikiongea kuhusu elimu ya Mungu. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Amen. Nataka tutoe sadaka zetu na ninakushukuru kwa kuweza kufika kwako hapa kutakusaidia.